Napenda kuwataarifu kwamba jumla ya kazi za kushindaniwa 810 zimepokelewa katika makundi 19 ya tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania EJAT kwa mwaka 2016. Hizi zitakuwa ni tuzo za nane tangu zianzishwe mwaka 2009. Kazi za mwaka huu zimeongezeka kutoka zile za mwaka 2015 ambapo kulikuwa na jumla ya kazi za kushindaniwa 568. Kati ya kazi hizo 810 zilizowasilishwa, waandishi wa mkoa wa Dar es Salaam wanaongoza kwa kuwasilisha kazi 338, wakifuatiwa na wale wa mkoa wa Mwanza ambao wamewasilisha kazi 115, mkoa wa Arusha ukiwa umeshika nafasi ya tatu kwa kuwasilisha kazi 63, Mbeya inashika nafasi ya nne ikiwa imeleta kazi 33, huku Tanga ikiwa ya tano na ikiwa imewasilisha kazi 31. Kazi hizo zimewasilishwa na waandishi kutoka vyombo mbalimbali vya habari 67. Tuzo za safari hii zitakuwa na makundi 19 ambapo makundi manne mapya yameongezeka ambayo ni habari za haki za binadamu na utawala bora, habari za jinsia, wazee na watoto, habari na uchambuzi wa matukio, lakini pia uandishi wa data. Majaji wa tuzo hizi wataapishwa leo ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kuanza kupitia kazi zilizowasilishwa kushindaniwa ili kupata kazi zilizo bora katika uandishi na kuzitambua. Washindi wa EJAT 2016 na yule wa tuzo ya mafanikio katika uandishi wa habari 2017 watakabidhiwa tuzo zao katika tamasha la usiku hapo Aprili 29, 2017 litakalofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Blue Pearl Hotel and Apartments. Hii itakuwa ni mara ya nane kuwatuza waandishi waliofanya vizuri kiuandishi katika EJAT ambayo inaongozwa na MCT kama mwenyekiti, lakini ina washirika wengine. Taasisi nyingine ambazo ni washirika ni pamoja na mfuko wa vyombo vya habari TMF, chama cha waandishi wa habari wanawake TAMWA, chama cha waandishi wa habari za mazingira JET, Haki Elimu, AMREF, Best Dialogue, Sikika, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, Agriculture Non-State Actors Forum ANSAF, PSI Tanzania na Chama cha Wamiliki wa Vyombo vya Habari Tanzania MOAT. Zawadi ni tuzo. Kwa hiyo watu wote watapata tuzo maalum zilizochongwa vizuri ambazo hazifanani na tuzo nyingine yoyote zinazotambulisha EJAT. Lakini mbali ya tuzo tutakuwa na vyeti. Washindi na wateule wote watapata vyeti. Na baada ya vyeti zitakuja sasa zawadi za vyombo vinavyohusiana na kazi yetu ya uandishi wa habari. Mtaviona kama ni kamera, kama ni laptop, lakini vyombo vinavyohusiana na kazi yetu. Kwa mshindi wa tuzo ya maisha, yeye atapata tuzo ambayo ndio essence yenyewe. Atapata cheti na atapata zawadi ya fedha taslim milioni 10.
Naamini ya kwamba kazi hii wamepewa watu ambao ni makini. Toka tuzo hizi zimeanza, mimi toka nimekuwa rais sijasikia malalamiko kwamba majaji hawakutenda haki. Mimi najivuna kwamba wote ambao wamekuwa wakiteuliwa ni watu ambao ni makini, ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kazi ambayo wanaenda kuifanya. Kwa hiyo kwamba kazi mtakayoifanya itafikia matazamio ya wengi, hiyo hatuna wasiwasi nayo. Ila tunawaombeni ya kwamba mimi kwa niaba ya baraza na kwa niaba ya tasnia ya habari kwamba tuzo hizi sasa hivi zimeanza kupata umaarufu mkubwa, na kitu kinachopata umaarufu mkubwa, mashindano yanakuwa makubwa, watu ambao wanapenda waingie katika mchakato wanakuwa ni wengi.
Kama unaona kutoka mwaka 2015 watu kazi 568 na mwaka huu 810, maanake ni kazi nyingi zaidi. Maanake nini? Kama tuzo zenyewe zingekuwa zina msisimuko, hamungepata watu wengi na kiasi hiki. Watu wameanza kuvutiwa, watu wameanza kuona washindani. Na hiyo maanake nini? Maanake ni kwamba tasnia ya habari itaongeza weledi wake. Watu watapenda wafanye kazi kwa makini zaidi ili waje washindane waweze kushinda. Kwa hiyo sasa tunapandisha hadhi ya tasnia ya habari.
Ni jukumu kubwa na ni changamoto kubwa kupitia kazi za waandishi bila upendeleo, kwa haki, ni jukumu kubwa sana, lakini sisi tumelipokea, na kwa sababu mimi sio mara ya kwanza, ni kazi ambayo nimeshaifanya mara mbili, hii ni mara ya tatu, kwa hiyo naelewa changamoto zake.
Mimi kwa kadri ninavyokwenda kufanya kazi, natarajia kwamba kazi nitakayokuwa nimeweka mkono wangu nadhani haitahitaji malalamiko, maana nitafanya kitaaluma kwa nia nzuri na bila sababu nyingine ile ya kutaka kuharibu au kuweka nyongeza isiyokuwa na maana.
Sisi kwenye vigezo vyetu tunaangalia vile vile juhudi za mwandishi, ana sauti ngapi kwenye zile stori zake, iwe ya radio, iwe ya television au iwe ni stori ya kwenye magazeti. Vile vile vitu ambavyo tunaangalia ni kama amezingatia maadili. Inaweza kuwa ni stori nzuri lakini maadili hayajazingatiwa. Tunaangalia jinsi gani ameweza kutumia ile nafasi ya kuitafuta ile taarifa.